Unajua Marekani walivyozitengeneza hizi ndege za kivita B-2 Spirit, original designer wake aliwaza kutengeneza mabawa ya ndege yasiyo na kiwiliwili wala mkia kama ndege nyingine, na ukizicheki sura yake ni kama mabawa yanayopaa. Hizi ndege ni kama mizimu ya angani, hazionekani kwenye rada kwa sababu injini zake zimefichwa kwa ndani sana, na kwa nje bodi yake ni maalum inaonyonya mionzi ya rada badala ya kugonga na kurudi. Kwa hiyo rada haiwezi kuilock position yake kirahisi. Moja inauzwa hadi dola bilioni 2. Kibongobongo hapa tunaongelea trilioni 5.2. Marekani au USA ndiyo nchi pekee duniani yenye ndege za B-2 Spirit. Zinatengenezwa na kampuni ya Northrop Grumman na jumla zipo 21 tu tangu 1990. Moja ilipata ajali 2028 kwenye kambi ya Guam na nyingine 20 zimebaki hadi leo. Wakati wa operesheni hii ilibidi baadhi ya ndege kuruka kuelekea kambi ya Guam USA ili kuwapoteza maboya wananchi waliokuwa wanazifuatilia hizi ndege kwa lengo la kuziposti online. Utajiuliza sasa, ndege zisizoonekana kwa rada zilikuwa zinaonekanaje na wananchi wa kawaida online? Well, kuna kitu wanaita ADS-B, Automatic Dependent Surveillance Broadcast. Hii ni system inayotumika na ndege za kiraia na baadhi ya kijeshi ambazo hazina mission ya siri. Ndege huwasha ADS-B ambayo huonyesha location, speed, height kwa kila satellite na towers. Ni kama wewe unavyoweka location on kwenye simu yako au ukaamua kuizima. Kuna apps kama Flight Radar 24 ADS-B Exchange huonyesha hizi data live. So jeshi la Marekani ilibidi kutumia huu mfumo kuwadanganya watu kuhusu wapi zilipo B-2 Spirit. Mjadala ukawa zile zilizoenda Guam, kumbe kuna nyingine 7 zimezima location zinaelekea eneo la tukio. Ni kama mizimu ya angani na zinakula mafuta kama jini. Matanki yake sio makubwa kwa sababu kazi yake ni kubeba vitu vizito kama mabomu ya nyuklia na yale ya kushambulia chini ya ardhi wanaita bunkers buster bomb. Kwa sababu hiyo huongezewa mafuta juu kwa juu angani, wanaita aerial refueling. Kuna ndege maalum za kubeba wese kama KC 135 au KC 10 Extender. Hizi nazo zina wahuni wanazirusha maelfu ya kilomita angani zikiwa juu ya Pacific Ocean. Usiku wa manane kwenye giza zito, wanapewa code maalum kuhakikisha B2 inapata mafuta angani kuendelea na safari. Wapenda movie za action, unaweza kuona process hii kwenye movie kama Stealth ya 2005 au Broken Arrow ya 1996. Kuna zile moments za tension, pilot akiwa na sekunde chache kuunganishwa na bomba la mafuta katikati ya anga na halitakiwi kosa. Makosa kidogo tu ndege zote mbili zinaanguka. Ni mission moja hivi ya kishujaa sana kwa vijana wanaoifanya. Kwa Marekani ninavyofahamu, miaka 25 kutoka sasa wanaweza kuruhusiwa kuandika vitabu au kufanya interviews kuelezea maunyade ya wahusika kwenye mission kama hii ambayo ina utata mkubwa kidiplomasia duniani. Nikupe mambo muhimu kuhusu sites hizi tatu za Iran na kwa nini zimelengwa na Israel. Tuanze na Fordow. Hiki kipo ndani ya mlima. Jamaa walichimba kwenye mlima mita 80 mpaka 90 ambayo ni kama futi 260 mpaka 300 chini ya ardhi. Wakaweka mashine za centrifuge. Hii mashine ndo yenye teknolojia ya kurutubisha uranium. Kwenye episodi yetu kuhusu nyuklia na silaha za nyuklia tulikuelezea process yote inayofanyika.